Kwa majina naitwa Samson Joseph Magencho, ni mkazi wa Tarime, nimezaliwa Tarime, wilaya Tarime, mkoa Mara. Lakini pia nikawa nimekuja huku Serengeti kwa ajili ya shughuli mbalimbali, na kama unavyoona haya, hivi ni vitu ambavyo nimekuja kuvianzisha hivi karibuni, sio siku nyingi sana, lakini hii kazi tangu nianze nayo kama miezi 6, namna ya kutengeneza haya majiko. Lakini pia ili jiko mwanzoni kabisa niliwaza nitengeneze kitu ambacho kinaweza ukakitumia namna ya kupuliza moto, kwa sababu mama alikuwa anashika kisahani anapepelea moto hivi, anapepelea moto. Sasa ili nikaja kuona kwamba hii ni changamoto pia, na ni kitu ambacho unaweza ukamsaidia mama asifanye hicho kitu. Lakini pia wazo likaja kwamba nitengeneze kitu namna ya kufanyaje, ya kufanya ule moto wake bila kutumia kisahani. Sasa nikaja nikatengeneza kitu kama hiki hapa, jiko kama hili hapa, kwa nimekaa pale. Sasa ni jiko, vitu tulikuwa tunapepelea pepelea hivi. Nikachukua mtambo sasa ukawa tunatumia kupepelea kwa hapa juu, lakini akili kaja siku moja nikaja nikafungua ule mfuniko nikauingiza hapa kama unavyoona hapa hivi. Nikauingiza humo ndani. Nikaona moto hapo unawaka kwa spidi kubwa sana. Sasa kile kitu kilinifanya kwamba ni namna gani basi nifunge hapa. Lakini mimi sasa nikafanyaje? Nikafanya sasa hii kama unavyoona hii hapa ni jiko hili hapa, ni mfuniko wa kawaida. Nikawa nimechomeka hili bati kubwa hili hapa, lakini hapa linakuwa dogo ambalo linakuja linaingia ndani yake namna hii hapa kiurahisi kabisa. Kwa kipindi nikiwa ninatumia chenga chenga za mkaa kwenye jiko la mkaa, hapa ninatanguliza vipande vipande vya matofali. Unaona? Nikishaweka vipande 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 vile vya matofali, juu namwaga zile chenga. Mkaa naweka mkaa kuwashia kama kawaida hapa. Kisha nikitoka hapa nawasha jiko langu hapa. Kwa mfano hili jiko hapa, hii mitambo ni mitambo ambayo nitengenezi na njia tatu kama tatu hivi na hivi. Kwa mfano kama hili hapa, huu hapa ni mtambo ni wa kawaida tu, ni mtambo mdogo, lakini unaende huu hapa tunatumia beti ya simu kuendesha huu hapa. Huu hapa. Hili ni beti ya simu, unaona? Na hii ni switch yake. Unaona? Kwa ndio maana nikishawasha huu mtambo huku kama unavyoona hapo ndani, nikishawasha hii switch yake hapa, unaona? Inazungusha hiyo moto yumo ndani, unaona? Kwa kutumia beti ya simu tu pia. Lakini sasa nikaja ni kwa sababu hii mota inatumia moto wa DC. Yaani moto kiasi kwamba huu moto ni 3.7 volt kwa mfano kama hii beti ya simu. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia umeme, sawa, wanaweza wakatumia chaji ya simu kama hapa. Hii chaji tunachokifanya, ninaichukua hii chaji hapa, ninaikata hapa, ile pini inayoingia kwenye simu naitoa, naunganisha hapa hivi kama unavyoona hapa. Ni moto ambao una shoti kabisa mdogo. Volt DC hii hapa. Kwa hapa kwenye umeme tunatumia namna hii hapa. Kwa ni kuondoa hofu kwamba umeme tunaotumia ni DC kabisa, hauna shoti hata kidogo kabisa. Unaona? Ni umeme ambao hauna shoti kabisa. Kiasi kwamba hapa kuna umeme lakini nashika namna hii hapa. Tunaenda kuwasha mtambo huu wa kutumia chaji ya simu hii hapa. Ehe, sawa. Lakini pia ukiwa kwa mfano kwa sasa tumekufungia mtambo wako ili ukamilike kabisa, tunatumia tape namna hii hapa. Tunapiga hii sehemu hii hapa. Hii sehemu naipiga tape kabisa. Ili mteja sasa yeye anapoenda pale hizi waya haendi kuziona tena. Ni kuwasha na kuzima, ni kuwasha na kuzima hapa hivi. Unaona? Unaona? Kwa ili jiko bwana, ili jiko ni jiko ambalo linapunguza sana matumizi. Ni jiko ambalo linapunguza sana matumizi kwa wale ambao tayari wameshaanza kulitumia, najua wanajua kabisa, kama ananisikia anajua kabisa kwamba ni namna gani ambapo ameokoa gharama zake ambazo alikuwa anatumia kwenye mkaa, kwa sababu hili jiko unatumia chenga chenga tu za mkaa. Na ukienda kuangalia katika wilaya yetu hii ya Mugumu Serengeti, ukienda kwa upatikanaji wa mkaa ni mkubwa, lakini sasa kwa sasa hivi kuna changamoto kidogo ya bei kuwa kubwa sana, lakini pia namna ya kutumia hizo chenga chenga unakuta umezipata kwa bei ndogo, sio kama ulivyokuwa unanunua mkaa kiroba kizima kwa gharama kubwa. Lakini hapa pia kwa yule mtu ambaye alikuwa anatumia hata mkaa kiroba anakitumia mwezi mzima, kuna mtu ambaye anatumia kiroba kimoja cha mfuko wa simenti ule anatumia mwezi mzima. Lakini sasa kwenye hizi chenga chenga namna ya kutumia jiko, hicho kiroba utakitumia zaidi ya mwezi na utakuwa umekinunua gharama ndogo sana. Sasa kwetu hapa kwenye hili jiko ni jiko ambalo tunatumia mkaa kidogo sana. Kiasi kwamba kwenye jiko kama hili hapa, hizi ni tofali.
Tunachokifanya kwa hizi tofali, tunazipasua namna hii hapa. Tunapata vitu kama hivi, tunaanza kuzipanga hapa. Tunaweka mawe yetu kwa namna hiyo hapo. Tukishaweka haya mawe, tunatumia chenga chenga. Hizi chenga chenga ni ndogo kabisa, zile ambazo zinatupa kabisa, mtu anatupa kwamba zina kazi, lakini hizi hapa ndizo tunazo zitumia sisi. Tunamwaga chenga chenga zetu hapa hivi kama unavyoona. Unaona? Tunamwaga chenga chenga zetu kwenye jiko letu hapa. Sasa ukishafanya hivyo, hatua inayofuata unaweka hapa mkaa wa moto. Ule mkaa wa moto, kama umewasha kiberiti, usiwashe kwanza mtambo, washe kiberiti kwanza ikoleze hivi mkaa kidogo hapa ili ndio uwashe mtambo. Lakini kama una mkaa umetoka kwenye jiko lingine labda au umetunza kwenye majivu kwamba usizime, unauingiza hapo katikati, unawasha mtambo wako hapa hivi. Chenga chenga ambazo ziko hapa. Lakini utaongeza chenga chenga endapo kama mapishi ni umepika vile vitu vinavyochukua muda kidogo kuiva kama maharage na makanda, lakini havitachukua muda kama ulivyokuwa umezoea, maana jiko lina spidi kubwa sana. Na maana kama ukiongeza chenga mara ya kwanza hivi na mara ukiongeza mara ya pili sasa utakuwa umeivisha kama ni maharage yako kwa muda mfupi sana. Kwa wale ambao wanatumia pressure cooker, haya kwenye jiko la kawaida unaweza kutumia nusu saa kuyapika hayo maharage, hayo maharage, lakini kwenye hili jiko letu ukitumia pressure cooker kwenye hili jiko letu ni dakika 15 tu maharage yako yameisha iva. Sasa hili jiko letu, namna ya kutengeneza hili jiko, yani kwa mfano inaweza ikatokea labda kwamba mtu amenipa tenda kwamba atengeneze ili nimtengenezee hili jiko. Kwanza mwanzoni kabisa kulikuwa na ni upatikanaji wa haya material unayotumia kama unavyoiona hapa. Hizi hapa ni mota. Hizi hapa ni mota kabisa, hizi hapa tunazotumia. Lakini pia hii kuna mota kubwa pia na mota ndogo. Unaona? Kwa mfano kama hizi hapa, hizi mota ndogo hizi hapa ndo zina uwezo wa kuendeshwa hadi na betri ya simu, lakini hizi kubwa kidogo zinatumia ndizo zinazotumia kwenye moto wa DC. Hizi hapa ni volti 9 hii hapa. Lakini pia ukija kwenye nani hizi, na kuna namna ya kupata hivi vitu material ambao nayatumia ni kama unavyoona hivi hizo moto nilizozitaja awali. Nikija kwenye hizi ni bati ambazo nazinunua labda kwenye watu wanaouza mascraper, naenda nikikuta hivi, nikikuta bati kama hizi nazinunua na nakuja nafanyaje, zinatengenezewa namna hivi, zinakunjwa. Hii hapa ni bati ambayo linatengenezwa kubwa na ndogo. Hili hapa linaingia ndani ya hili hapa. Hili kubwa hapa ndo nalifunga kwenye jiko hapa hivi, hili hapa. Lakini hili dogo hili linabaki kuingia kwenye kopo hili hapa. Lakini kopo hili hapa tu ya kwanza unakuta ni kopo kabisa. Kopo unakuta ni zima kama hivi unavyoliona, zima. Kopo hatua ya kwanza inayofuata inayoanza, tunaanza kwa kutoboa huu mlango huu hapa. Lakini pia tunatengeneza mlango wake huu hapa. Huu hapa ni kwa ajili ya kupunguza moto na kuongeza. Una balance moto hapo kupunguza na kuongeza hivi hapa. Unaona, kisha toka hiyo hatua tunafuata sasa, tunatoboa kopo letu namna hii. Tukisha toboa hapa, tunatoboa kopo letu namna hii mbele hapa, hiyo raundi. Lakini pia tukishamaliza hapo, kuna ile bomba dogo sasa, tofauti na ile ambayo nilioingiza hapa. Sasa lile ni lile dogo lake hili hapa. Haya, tunachukua hili bomba, hili bomba ndo tunaliweka hapa. Tunaliwekeje kwa design hapa? Hili bomba hili tunaligawa namna hii hapa. Tukisha likata namna hii hapa, tunaliingiza hapa hivi. Hapa hivi kama unavyoona. Mfuniko wake hapa. Hapa imetoka kwenye hatua. Sasa hatua inayofuata hapa ni hatua ambayo hii ni mifuniko ya yale makopo unayoona pale, kama unavyoona pale, na haya mabati ni kama unavyoona pale, hizi hapa. Makopo ni yale pale tunayotumia. Hizi hapa zinakuja na mtoto wa kutosha hapa. Lakini hapa tukishatoka hapa, tunaenda tunafunga mota zetu namna hii hapa, kama ulivyoona hii nimeshaifungia tayari waya. Inakuja naiweka hapa namna hii hapa. Unaona? Nikishaweka hii mota hapa. Hizi ni kwa ajili ya kufunga huku hivi. Vizungushe. Tunavichoma kwa kutumia hizi gani hizi. Hizi hapa. Tutachomelea na zetu hapa suda vizuri. Lakini pia tunakuja hapa kuna asidi ambayo pia naitumia kwa ajili ya kufanya kuja kuchoma kitu, yani kuchoma ili chuma hiki kishikane na hiki. Kuna hii asidi ambayo naitumia iko humu hivi. Kwa mimi hapo nakuta niko hapo kwa ajili ya kuzalisha mitambo tu. Nazalisha mitambo ya majiko hapa, unakuta nipo ya kutosha kabisa. Nimetengeneza, nimekamisha hata majiko matatu siku nzima kwa mwanzo. Lakini kwa sasa hivi nikishatengeneza mitambo, hii mitambo ni kwa siku moja ninaweza nikatengeneza mitambo zaidi ya 20 nikiwa nimekaa nimetulia kwenye hii kazi moja kwa moja yenyewe bila kuwa na kazi nyingine. Huu udongo wa majiko, mimi sitengenezi jiko hili lote hili hapa, mimi sitengenezi hili sitengenezi. Hili ni majiko ya kawaida kabisa ambayo nampa mtu anayetengeneza majiko kama hapa, ananitengenezea kama hivyo.
Haya ni majiko ya Tarime makubwa magumu kabisa. Kigae chake kimeiva kabisa, ambacho linazeeka na udongo wake. Lakini pia haya majiko mimi kitu ambacho naanzia hapa hivi. Kitu nilichoongeza mimi ni hiki hapa. Ndio maana nachukua majiko ni ya kawaida na mimi mtambo naotengeneza ni hapa, huu mtambo nakuwekea kwenye jiko lako. Kiasi kwamba nikiwa na uwezo wa kuweza kununua, kuna gundi fulani hivi nainunua, inanunuliwa hiyo gundi. Hiyo gundi nikisha iwekaga hapa hivi, yani itakuwa huoni tena hivi vitu hapa. Utakuwa huoni hivi vitu hapa. Kwa hiyo kitakuwa ni kitu ambacho kitakuwa kimenani, kimetoka, kimekamilika, kimepuliziwa rangi, kimetoka rangi moja, kimekuwa na, lakini kwa sasa hivi unaweza kukiona kama kilivyo ni kwa sababu kinafanya kazi vizuri, lakini sasa hakina maboresho zaidi kama hiyo, kama nani muonekano, kama unaweza kukiona kama ni kitu ambacho hakina maana vile, lakini kinafanya kazi vizuri. Sasa maboresho ambayo nataka niyafanye, nije niyafanye nikipata nguvu, ni namna ya kutengeneza pia hivi vitu viwe kwa ubora zaidi ya huu hapa ambao tupo, kwa sababu nilianza nayo ya kwanza yalikuwa ya kiwango cha chini sana, lakini kadri siku zinavyozidi kusogea nimezidi kuboresha zaidi. Lakini pia nitakuja vizuri tu kwenye haya makopo kama unavyoona, hutayaona na hizi rangi zake, yatakuwa ni kitu kitakuwa na rangi moja pote. Itakuwa hii bidhaa watu asilimia kubwa sana, mimi naona mitandao imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kufanya watu wayafahamu haya majiko kupitia mtandao Facebook, Instagram, pia YouTube pale. Imekuwa ni sababu moja ya kufanya watu wafahamu haya majiko na kuweza kuyaagiza pia ni watu na watumiaga. Na ukienda kuangalia asilimia kubwa ya watu ambao wanatumia haya majiko ni walioyaona mtandaoni, waliooda wakalipia nikawatumia kwenye magari. Unaona? Ndio asilimia kubwa ya watu ambao wanatumia. Lakini kwa watu wanaoyaona hapa hapa wanaweza kuona labda ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini kwa wale wachache ambao tayari wameshaanza kuyatumia kwa hapa, unakuta wameona matokeo yake kwamba ni mazuri sana. Lakini asilimia kubwa ni kwenye mitandao ndio inasaidia kupata watu wa kutumia majiko, na napenda kwenye mtandao wakiona pale wanavyofanya kazi, na nikimtumia jiko anaenda hadi nafika, anaweza kafika akashtuka kwamba hili jiko la udongo ndo nimekuja kuziwa kwenye hii gharama, unaona, kwa akashtuka kidogo, lakini baada ya kuliwasha ndo anaona kwamba alichoki yale aliyoitoa imeenda sawa sawa, ameifanyia haki, ametendea haki yale aliyoitoa. Gharama inapokuja kuwa kwenye hili jiko, kwa sababu unakuta asilimia kubwa hapa, kwa mfano kama mimi hapa ni kazi ambayo sifanyi peke yangu, maana kulingana ukisema kwamba ufanye peke yako utatumia muda mwingi sana, unaona. Kwa sasa hivi kuna kijana ambaye niko naye pia hapa waga, pia sasa hivi ameshakuwa pia mtaalamu wa kutengeneza jiko. Kuna kazi na hata nikamwachia kwamba isitengeneze hili kazi, anatengeneza vizuri sana. Lakini gharama zinakuja kuwa juu kidogo kwa sababu ya kwanza upatikanaji wa haya materials hizi nani moto zake, namna ya kuzipata ni issue sana, na kama unavyojua kuzipata, yani kuzipata mpya, yani utaishia kupata used, lakini used sio nani kivile. Lakini sasa hivi natumia mota ambazo ni za kiwango kikubwa sana, mota mpya kabisa ambazo nitumia kwa sasa hivi. Na gharama inakuja kwa sababu vitu vyote material kama unavyoona ni vitu ambavyo ninavinunua kwa watu. Kwa mfano kama haya makopo sasa hivi yalikuwa yanazagaa mitaani kabisa. Haya makopo yalikuwa yanazagaa mitaani, watu wanachukua kwenye scrap wanapeleka, lakini sasa hivi imekuja kuwa ni ajira pia kwa vijana, wale vijana ambao walikuwa labda hawana cha kufanya muda mwingine, unaona. Lakini hili hapa ni kazi pia ambayo ni fursa kabisa kwa mfano mtu akija na makopo hapa anauza, na mimi nanunua haya makopo pia ikiwa na mfuniko wake kama hii hapa. Unaona kila kopo hapa ni waga nanunua. Unaona? Na vitu vingine vyote, kwa sababu pia hizi hapa ni switch zake kama unavyoziona. Hizi hapa ni switch. Hizi ni switch ambazo tunazifunga kwenye jiko letu, namna ya kuwasha na kuzima. Hapa hivi kuna switch hizi hapa, kuna switch hizi hapa. Kwa hiyo hizi hapa ni switch ambazo nazitumia na naziagizaga zikiwa hivi hivi kama. Sasa kwenye upande wa wateja hapo ndo changamoto kidogo, maana anapokuja mteja ukimwambia bei kwamba hili jiko dogo ili hapo, kwa mfano kumwambia kwamba hili jiko ni 20,000, anaweza akaona kwamba ni gharama kubwa sana. Lakini pia mimi nimezidi kuboresha zaidi, hata yule mtumiaji wa chini afanye hajatumia, kwa sababu mimi natengeneza mitambo. Kuna mtu unakuta ana jiko lake pia la kawaida, anakuja kwa shilingi 16,000 tu namfungia kwa mtambo kwenye jiko lake. Hilo ni namna tu ya kufanya hata yule mtumiaji wa chini afanyeje, atumie hili jiko bila kutumia gharama kubwa. Hili jiko mpaka sasa hivi kuna watu ambao ni tayari tumeshakuwa ni watu wanaotumia Magencho Fast Cooker. Ni nje ya Mugumu ni zaidi ya watu 200 nje ya Mugumu hapa, lakini ndani ya Mugumu unashangaa Mugumu ndipo anapatikana, lakini ni kama watu labda 50 mpaka 60 hapo hivi, lakini nje ya Mugumu ni zaidi ya 200. Sasa kazi yangu hii hapa kidogo imenisaidia na nikiendelea kuiboresha itanisaidia zaidi, maana Kuna ugumu ulikuwa unapitia mwanzoni kwamba labda namna ya kupata pesa, lakini hapa mimi nikaona nijiajiri namna hii hapa, nafanya kitu hapa mimi, familia pia inanitegemea kama unavyojua, na mambo yanaenda namna hiyo. Na haya majiko pia yananifanya pia sasa hivi nifanyaje, nipate namna ya kuishi. Mia kubwa ya Mtanzania wanatumia hili jiko, sio watu wa wachache wachache kama ilivyo sasa, lakini kitu kidogo kimeanzia taratibu, lakini kitakuja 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 kitakuwa na watumiaji wengi. Mimi napenda kuwakaribisha sana wateja wa haya majiko na kuhamasisha kutumia Magencho Fast Cooker. Ni jiko ambalo lina spidi hatari sana. Lakini pia mimi napatikana Mugumu Serengeti, mkoa wa Mara, uwanja wa National, mtaa wa National Housing, karibu na Azania Benki. Kuna ofisi zetu ziko hapo mbele kidogo, ukisogea kama unakuja Jirafu kwenye kona, kuna ofisi ipo ya Magencho Timba Mugumu Serengeti pale, utatupata hapa pale pale, ndio ofisi zetu zipo, ndio tunapotengenezea material kama hapa ndipo tunapopatikana. Lakini pia kwenye mtandao tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube pia na WhatsApp. Lakini pia kwa wale watumiaji wa YouTube, mtu kama unataka kunipata YouTube, unaweza ukaingia pale ukaandika Magencho Fast Cooker, itakuletea hapo hayo majiko utayaona. Lakini pia pale Facebook unaweza ukaandika Magencho Samson Kiengu, Magencho Samson Kiengu pale Facebook, na Instagram pia ni hilo hilo jina Magencho Samson Kiengu. Lakini pia kwa upande wa WhatsApp inapatikana kwa namba ya 07 82 79 40 05. Unaweza pia ukaona namna ya kufanya kutaka kuona namna majiko yetu yanavyofanya kazi, ukaingia pale WhatsApp nikakutumia linki nikakuelekeza kuingia Facebook, YouTube, popote pale unapohitaji kuangalia.
Majina, mimi naitwa Doto Magabe, ni mkazi wa hapa hapa Mugumu, kwetu nyumbani ni MCU. Kwa upande wa haya majiko, kazi ya haya majiko kutengeneza imetusaidia sana. Mimi kama mimi nimeanza kujifunza hivi karibuni, ila kwa sasa ninajua na tunatengeneza hapa, inatusaidia. Tunapopata wateja tunapata hela. Kwa mara ya kwanza nilitokea kabisa, nilikuwa sijui kabisa, ndo nikaanza kuelekezwa kwenye kutoboa. Nikajifunza kutoboa makopo kama unatoboa milango, baadaye unatoboa matundu. Nikaanza kufanya fanya kazi ya kupiga misasa hapa. Baadaye ndo nikaanza hadi kuchomelea mabawa haya. Nilivyochomelea mabawa, siku zinavyozidi kuendelea ndo nikawa naendelea kujua. Mwisho wa siku nikaanza kuyaunganisha. Nilipoanza kuunganisha nikaanza kuchoma choma hii mifuniko. Mifuniko naichoma kama hivi, ndio nakuja kuunganisha hapa mota. Siku hadi siku ndo nikawa naendelea kujijengea yani ule uzoefu wa kujua kutengeneza hayo majiko hadi sasa hivi, kufikia sasa hivi naelewa kila kitu, naweza nikaunda jiko langu. Cha kwanza kabisa kilichonivutia kutengeneza haya majiko ni kwanza ni kitu ambacho ni kigeni na ambacho ni kizuri, ambacho kinaweza kikarahisisha maisha ya watu, kinaweza kikaokoa gharama za watu. Kama alivyotangulia kusema, tunapatikana hapa hapa National. Ofisi ni hii hapa hapa National karibu.
Jina naitwa Nyakimu. Sasa chenga mimi hayo majiko naona ni iko yana urahisi kuliko hayo majiko mengine haya. Naona chenga ambayo tulikuwa tunatupa kumbe ni mkaa ambao unaweza ukatumika. Kwa sasa tutakuwa tunaleta zile chenga na zitapata soko. Sababu sijawahi kuliona, ndio maana na jinsi inavyotumia hata betri ya simu kumbe inaweza likatumia kama hakuna umeme.